Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Dr William Ruto, ayaa sheegay inuu ballan qaadi doono inuu wax ka qabto kor u kaca qiimaha maceeshada haddii loo doorto xilka madaxtinimada bisha soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in hoos loo dhigi doono qiimaha bacriminta si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaa ku daray in istiraatiijiyadiisa uu wax kaga qabanayo qiimaha maceeshada iyo awoodsiinta qoysaska danyarta ah ay kaga sarreyso qorshaha Raila Odinga ee ah inuu bixiyo lacago bilo ah. Sidoo kale, William Ruto ayaa ugu baaqay Kenyaanka inay u codeeyaan hogaamiyeyaal cusub oo aragti dheer leh mas'uuliyiin 9-ka Agosto.
Mmekosa ajenda, mnaongea juu ya hasira ya Ruto. Mimi nataka niwaambie, wacha hasira ya Ruto. Hasira ya Ruto ni kidogo. Hasira yenye iko na hawa wananchi ambao wamelala njaa, ambao wamepandishiwa chakula, bei ya chakula, tarehe 9 mwezi wa 8, mtashangaa ile hasira Wakenya watapiga kura nayo kusukuma nyinyi mkwende nyumbani kabisa. Nimelala njaa, naelewa ni nini. Mimi nimepata ajira yangu ya kwanza nikiwa mbunge, najua kupiga lami ni nini, na ndio sababu sina furaha mpaka tupige kura tarehe 9 mwezi wa 8, tuweke serikali ambayo itafurahisha hawa Wakenya wote, sio Kenya ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Ma kazi ni kazi, ama mnasemaje Nyamira? Si kazi ni kazi? Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu wa Nyamira, ni sisi kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho.
Hatutaki mtu akuje alete shida kati ya Maasai na Kalenjin na Wakuria na Wakisii. Kweli ama sio kweli? Si tumekuwa na usalama?
Na watu waache hiyo hesabu kidogo kidogo wanatupi.